Amini 2019, 18 mwishoni, 19 hivyo. Jambo hili lilipojitokeza mwishoni mwa mwaka 2019, mwanzoni mwa 2020, dunia ikaanza kutaharuki. Miongoni mwa wasemaji wa mwanzo wa Tanzania kuizungumzia COVID-19 mwaka jana, na mimi nilikuwemo. Nilizungumza athari ya jambo na solution. Na naweza kusema katika Waislamu wa Tanzania nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuzungumzia tatizo na solution. Hata ukiingia kwenye internet Masjidi Mtoro online utaiona mimi tarehe yangu itakuwa ya mwanzo kuliko msemaji yoyote, baada tu ya tangazo la waziri mkuu kuifunga baadhi ya shule ikiwemo primary school mpaka secondary school, kwa maana ya A level, amini O level. Sasa kuna vitu ningependa niviguse kidogo. Wakati ule nilieleza tatizo la COVID-19, moja ya vitu ambavyo vimejengwa ni hofu. Na Mwenyezi Mungu hakuiacha kuizungumza hofu ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani hofu ameizungumza kama mtihani katika Suratul Bakara aya ya 155. Mwenyezi Mungu anawaambia wanadamu, na tutakujaribuni katika kila aina ya majaribu kutokana na hofu na njaa, upungufu wa matunda na uhai kwa maana ya vifo. Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu wabashirie watu wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume wabashirie watu wenye kusubiri, au wabashirie watu watakaosubiri, kwamba kitu cha kwanza katika maisha, moja ya mitihani migumu ni hofu. Hofu inaweza kukufanya ufanye maamuzi hata yasiyokuwa ya kawaida. Nilipata kumsikia shekhe mmoja akizungumza mtihani wa hofu. Anasema kulitokea wanyama watatu wawindaji. Alikuwepo simba, mbwa na mbwa mwitu. Yaani mbwa, simba na fisi walikuwa wanawinda. Wakaenda wakawinda, wakapata vitu vitatu. Wakapata swala, wakapata sungura, wakapata na ng'ombe, nyati, wakawinda. Walipofika eneo la kugawa, baada ya kuwinda, simba kwa sababu alikuwa mkubwa wao akamwambia fisi na mwenzake mbwa, mmoja wao agawe. Fisi akaona ngoja amini mbwa akaona ngoja nigawe vizuri. Mbwa ndo alitakiwa kugawa. Akasema ngoja nigawe vizuri. Akachukua yule nyati akamkabidhi simba. Kwa sababu simba ni mkubwa anakula sana, akaona bora ampe nyati. Alafu akamchukua yule sungura, amini yule swala akampa, akasema anakula yeye. Alafu akachukua yule sungura akamkabidhi mbwa kwa sababu mdogo. Manake yeye aligawa kulingana na mazingira ya ulaji wao, kwamba fisi anakula kikubwa zaidi kuliko mbwa, lakini simba anakula kikubwa zaidi kuliko anachokula fisi. Kwa hiyo mnyama mkubwa zaidi akapewa mkubwa zaidi, mnyama wa kati na kati akapewa mwenye umbo la kati na kati, na yule mdogo akapewa mdogo ili ale. Simba akamuuliza, nani kakufundisha kugawa hivi? Akasema, nimeona kwa uadilifu wangu hivi ndivyo ambavyo nikigawa tutashiba vizuri. Akamwambia, sogea fisi. Akasogea fisi, akihisi anakwenda kushukuriwa na kupongezwa. Alipigwa kwenzi moja la maana la kichwa, pale pale fisi akakata roho. Alipokata roho fisi, mbwa anaona fisi ananyosha miguu tayari safari. Alafu simba akamgeukia fisi, akamgeukia mbwa, hali ya kuwa mbwa anataka kukimbia. Akaambia, ukikimbia nitakuua kama utulie hapo hapo, unakimbilia wapi? Mbwa kwa hofu ndogo akakunyata mkia huku anatikisa mkia, akasogea kwa simba kwa ishara ya hofu na utii. Akamwambia, unasemaje ya Sayyid? Akaambia, mimi ninachotaka na wewe gawa, gawa na wewe hapa, lakini gawa kwa uadilifu zaidi kuliko alivyogawa mwenzio.
Yule bwana akafikiria, nagawaje hapa? Aya, ungekuwa gawaje? Mbwa akamwambia, sikiliza mzee, huyu nyati chakula chako cha mchana, huyu swala utafanya chakula cha jioni, na huyu sungura utamalizia breakfast kesho. Mimi naona hivi nimegawa vizuri. Simba akamuuliza, mbwa, ugawaji huu umeutoa wapi? Mbona mwadilifu sana? Akasema, sikufanya huu uadilifu na ugawaji bora huu isipokuwa nimejifunza kwa fisi kilichomtokea. Yaani maisha ya fisi yamekuwa darasa kubwa sana juu ya mimi kukugawia hivi mzee. Asante na kushukuru, kwa heri. Mbwa akanyooka. Sasa wakati mwingine unaweza ukatoa haki yako kwa sababu ya hofu. Kwa ugawaji huu hakuwa na maana kagawa vizuri, lakini aligawa kwa sababu ya hofu. Sasa tatizo la COVID-19, kitu cha kwanza walichofanya wazungu ni kujenga hofu. Kiufupi, COVID-19 ni jambo la kutengeneza maabara. Lina historia ndefu, sina haja ya kueleza, wengi mnajua. Wala sitaki kuzungumzia ukinzani wa kibiashara baina ya West countries na Far East. Sitaki kuzungumzia hilo, wengi pia mnalijua, na kama ulijui tukipata muda tutaeleza kwa kina. Lakini nataka kuzungumzia baada ya tatizo kujitokeza. Tatizo lilipojitokeza, kitu cha kwanza kabisa ambacho dunia ilipaswa kushangazwa nacho ni hatua zilizochukuliwa na wazungu juu ya tatizo la COVID-19. Tatizo lilipojitokeza, kitu cha kwanza kabisa wazungu waling'ang'ana kutafuta kinga, amini, kutafuta kinga badala ya kutafuta tiba. Akili ya kawaida tu, una watoto watano ndani ya nyumba wamepigwa na surua au na ugonjwa usiofahamika. Mtoto wa kwanza kafa, mtoto wa pili anaumwa ugonjwa ule. Nini unapaswa kufanya kama mtu mwenye busara na akili timamu? Kuwatibu kwanza wale ambao washapata ugonjwa au kutafuta tiba alafu hawa watakufa tu, haina shida, utazaa wengine? Kipi unatanguliza? Narudia kipande hicho, inaweza kawa hujanielewa. Una watoto 7 ama 5 wameanza kupata maradhi yasiyojulikana. Wa kwanza kafa, wa pili na watatu wako hoi kitandani. Kitu gani utakachokifanya kwa kujifunza juu ya kifo cha mtoto aliyetangulia? Ni kuwatibu hao wawili ambao tayari wana tatizo au kutafuta kinga kuwazuia hao watatu ambao hawana tatizo, ili hao wawili hata wakifa haina shida? Kipi cha kwanza unafanya? Kutafuta kinga ya wawili, kutafuta tiba ya wawili, au kutafuta kinga ya watoto watatu ambao hawajaanza kuumwa? Unaanza na lipi? Unaanza na nini? Unaanza na tiba. Wazungu walienda kinyume na hilo. Walichokifanya kwanza ni kuanza kuzungumzia kinga. Wanafanya jitihada ya kutafuta kinga ili kuzuia watu wasiendelee kuambukizwa. Lakini kwa nini walitafuta kinga badala ya kutafuta tiba? Unarudi nyuma kidogo, kuna jambo unalifunza. Tatizo lilipojitokeza mwezi Januari, miezi mitatu baadaye mpaka mwezi Machi, tatizo lilipokuwa kubwa, nini kilichofuata? Nchi nyingi duniani zilifanya jitihada ya kutafuta tiba ya tatizo hili. Taifa la kwanza kupitia rais wake kutangaza namna gani tatizo hili linaweza kujinasua kwa tatizo hili jamii, ilikuwa ni taifa la Madagascar. Kupitia rais wake wakatangaza uwepo wa dawa inayoweza kutuliza na kuondoa tatizo la COVID-19, ambayo ilikuwa ni miti mitatu iliyotengenezwa kutokana na dawa hiyo, ambayo ni pakanga, mkaratusi pamoja na pakanga, mkaratusi pamoja na kivumbasi. Wakatengeneza juisi maalum ambayo watu walikuwa wakitumia na iliwafanya katika kipindi cha Januari mpaka ulipofika mwezi wa tatu, nchi ya Madagascar ilikuwa na kiwango kidogo cha maambukizi kuliko nchi yoyote, japokuwa ni kisiwa kinachosimamiwa na Ufaransa ambako tayari tatizo lilikuwa kubwa na karantini zilikuwa hazijaanza, jambo ambalo kwa uchache watu wale walitakiwa wawe na tatizo kubwa kwa wakati ule kuliko nchi yoyote inayoizunguka visiwa vya bara la Afrika. Lakini Walipoona kwamba yule mtu amezungumza habari ya kuwepo kwa dawa za asili, kitu cha kwanza walichomdestroy ni kuikataa dawa kwa kutumia mdomo uliotumika wa WHO. WHO akatoa tangazo kwamba hawakubaliani na dawa iliyotengenezwa na Madagascar kwa sababu dawa hiyo haijapimwa katika maabara na kuthibitishwa na watafiti na wataalamu wa hawajathibitishwa na wataalamu wa WHO, World Health Organization. Kuna swali lingine watu wenye akili tunatakiwa tujiulize. Wajibu wa WHO, shirika la afya duniani, wakati tatizo limetokea, imetokea nchi inaonesha ina tatizo, imepata tiba, solution ya kuondoa tatizo, wajibu uliopaswa kufanywa na WHO ulikuwa upi? Kuikana dawa mbele ya jamii au kuichukua dawa kuipeleka maabara ili kusaidia zaidi jamii inayoathirika? Nini kilipaswa kufanywa na WHO? Unanielewa ninachokiuliza? Nini kilipaswa kufanya na WHO? Kupinga dawa au kuipeleka maabara kuisapoti kwa sapoti za mataifa mengine, au ile ile kuiongezea nguvu ili kuisaidia jamii ambayo tayari ilikuwa inakufa kwa wingi? Kipi walipaswa kufanya WHO? Walitakiwa kusapoti dawa na sio kuikataa dawa. Sijui naeleweka vizuri hapa? Hii sintofahamu ya pili katika COVID-19 ambayo imeficha siri kubwa. Lakini kana kwamba hilo halitoshi, Wamarekani, Waingereza na Waifaransa na wazungu wengine walipoingia katika hatua za mapambano za kutafuta kinga ya COVID-19, taifa la kwanza lililotangaza kupatikana, ama mataifa ya mwanzo mwanzo waliotangaza kupatikana kwa kinga ya COVID-19 ilikuwa ni taifa la Uingereza. Walipopata tu kinga, majaribio ya awali walisema wanataka kuyafanya Kenya. Sijui naeleweka vizuri? Sijui naeleweka vizuri? Waingereza walipofanikiwa kupata kinga, jaribio la kwanza wakaomba kuifanya kuipeleka Uingereza, wakataka kuifanya Kenya, jambo ambalo Waafrika wakaamka wakapiga kelele kwenye mitandao ya kijamii, wakaisuta sana shirika la afya duniani WHO, jambo ambalo kiongozi wa WHO akatoa tamko na kuzuia kwamba watu wowote waliopata kinga wasiende kufanya majaribio ya kinga hilo katika bara la Afrika. Lakini baada ya miruzi mingi ya makelele kuizomea WHO, kuna nini kimejificha? Kuna swali la kujiuliza, kwa nini wamelazimisha kinga badala ya tiba? Kwa nini wametaka majaribio ya kinga yaje Afrika kwanza kabla ya kwenda katika nchi ambazo tayari wameathirika zaidi? Kwa sababu mpaka mwezi Julai mwaka jana tatizo la COVID-19 Western countries lilikuwa kubwa zaidi kuliko Afrika. Kwa hiyo swala la kinga lilipaswa kufanya kwanza katika nchi zilizoathirika zaidi ambazo zilikuwa na teknolojia kubwa kuliko sisi ambao tulikuwa bado hatujaathirika zaidi. Lakini fikra za wazungu ilikuwa kuleta kwanza chanjo katika bara la Afrika ili kuweza kufanya majaribio. Kuna nini katika chanjo ya COVID-19? Nisikilizeni vizuri. Lakini hiyo haitoshi. Yako mambo ya kujifunza zaidi. Pamoja na haya yote, cha ajabu na cha kusikitisha, baada ya Uingereza kupata hiyo chanjo, ili viongozi wa juu wa serikali wawe miongoni mwa watu wanaochanjwa mwanzoni ili kuthibitisha kwamba chanjo hiyo sasa iko tayari kwa matumizi halali ya binadamu. Miongoni mwa waliochanjwa chanjo hii ya kwanza kabisa ni yule kiongozi wa London, gavana wa London, kiongozi wa London ambaye alionekana kwenye vyombo vya habari akichanjwa kwa jina anaitwa Khani, ni Mwingereza mwenye asili ya Kihindi. Mr. Khani wakati anakwenda kuchomwa sindano ya COVID-19 ya chanjo, cha ajabu vyombo vya habari viko mbele wanaihadaa dunia kwa kuchomeka sindano ambayo imefungwa kepu ya plastiki kama ilivyo kawaida ya sirinji, ina kepu ambayo unaivua inabaki sirinji tupu, kisha unachoma alafu unapushi dawa kwa mgonjwa. Lakini cha ajabu alipokuwa akitengeneza hii demo ili kuishawishi dunia ionekane chanjo hii inafaa, alichomwa na kutumia kepu na dawa ilikuwa imevutwa na haikusukumwa. Vyombo vya habari vimethibitisha vingi duniani.
Unajiuliza swali, kuna siri gani kwa chanjo hii? Viongozi wakubwa wanachomwa kwa kutengeneza demo, yani mchezo wa